Na kama bado haupati channel ya Crown TV nambari 415, nisikilize mimi namna gani utaweza kuipata. Kuna process kama tatu hivi. Ya kwanza, hakikisha dekoda yako umeiwasha. Maana unaweza ukawa unasema uipate Crown TV kumbe dekoda haijawashwa. Kiwashe. Baada ya hapo bonyeza menu iliyopo katika remote yako ya dekoda ya Azam, lakini kwa wale wateja wa dishi tu, kisha chagua neno auto search. Baada ya hapo iache dakika chache ifanye mambo ya kusearch search. Baada ya hapo itakuwa tayari una uwezo wa kuiona Crown TV. Baada ya hapo chagua channel namba 415 ambapo utaweza kuona Crown TV popote ulipo. Tunakwambia hapa ni nyumbani, usikubali kupitwa na Crown TV ndani ya kisimbuzi cha Azam TV. Tunakwambia burudani kwa wote. So this is Imagination TV. Imagine unaiona Crown TV sasa hivi.
Jamani, tunakupeleka codes mbalimbali katika meza kubwa hii hapa Vina Mezani.
Pow.
Wametupa Power Serengeti Light kwa sababu wao ndio wakali wa kulight everything ambacho uko nacho.
Exactly.
Ukiwa sad, they will light up your mood.
Yeah.
Ukiwa sijui huna mpenzi, they will light up your relationship. Ukiwa vyovyote vile, hawa washikaji wana kazi moja tu, kukufanya u light up, light up, light up, light up, light up.
Ulight up.
Ndio maana nakwambia light your moods, light your rhythm, light your vibe.
Oya. Kama light light.
Light, light.
Yeah.
Sasa naomba nikupeleke kwenye kodi ya kwanza kabisa.
Okay.
Kutokea kodi +1 Marekani. Hii kodi hii, hii kodi hii, hii kodi hii.
Nzito, nzito.
Sasa basi naomba nikwambie, nikupe taarifa rasmi kabisa. Kwa mujibu wa UN calendar, leo ni siku ya baiskeli duniani.
Ah, baiskeli yani kuendesha.
Yeah.
World Bicycle Day.
Naomba nikwambie.
Okay.
Kwa nini tunaadhimisha siku ya baiskeli duniani? Ni kwa sababu mazoezi ya mara kwa mara ya nguvu ya wastani kama vile kutembea, kuendesha hiyo baisikeli au kufanya michezo kama manufaa makubwa kwa afya.
Okay. Baiskeli, Okay.
Kwa hiyo ameiweka hii special kabisa kwa sababu kuna watu fulani ambao sisi ni wavivu kuruka kamba, wavivu kwenda gym, lakini ukiwa unaendesha, oh yeah.
Ya baiskeli fulani. Afu mdogo mdogo uzuri. Sio, umenielewa? Kwa ni siku muhimu ya kiafya manake.
Kila yani mwili wako wote unakuwa kwenye move.
Yeah man.
So we light up your move.
Let me light up your energy pia kwa kukupa kodi kutoka +1 Marekani huko huko. Kunani Marekani leo? E bana, Marekani, of course mahakama kuu ya Marekani imeweka wazi kwamba msanii Lil Durk ambaye alihukumiwa, I mean bado hajahukumiwa, yupo ndani kwa kesi inayosemekana kwamba aliajiri mtu kwenda kumuua mtu.
Okay. Okay.
Umenelewa? Hiyo kesi inaitwa murder for hire.
Oh yeah.
So kwa hiyo kesi kulikuwa kuna hatihati ya kupata death penalty. So kodi iliyotoka kutoka mahakama ya nchini Marekani imeweka wazi kwamba msanii Lil Durk hatoweza kuhukumiwa kunyongwa. Kwa hiyo hiyo mahakama imetoa taarifa kwa umma kwamba msijali, kama kuna hukumu itakuwa ni nyingine, lakini hatonyongwa. Yeah, so that's good news pia kwa watu wanaopenda mziki, lakini pia it's good news kwa binadamu tu, yani kunyongana nyongana.
Okay. Good news. Ah, jamani.
No, we don't do that. We don't do that. We light up your life.
Oh yeah.
Yeah.
We're lighting up your life. Yani haijalishi na maana gani au ikoje, na huzuni na furaha, just light it up.
Exactly. Yeah.
Jamani, sisi tunaambiwa hivi sasa hivi it's a new look but same fresh taste.
For sure. Okay. Okay.
Yani iko na muonekano mpya but taste ni ile ile, proudly Tanzanian kabisa.
Ile ile ni fresh water.
Serengeti Light wako hapa jamani, na wamesababisha sisi kwenda kwenye codes mbalimbali. Yani unapotusikia sisi kwenye codes unajua Serengeti wako hapa.
Hakika wako pale.
Yani kwa namna fulani hivi mwenyewe unajipata na jua kama ile
Kitaalamu ni kwamba Serengeti wanatupeleka mataifa mbalimbali.
bila nauli.
Jamani.
They're just lighting up our imagination.
Maana ule utaiweza Lesa. Sasa hivi umetoka Marekani utaiweza?
Light up your dream.
Hawa ndo wanaonunua magauni kwa dola 5,000. Nauli yao itakuwaje?
Pana mchezo.
Kaa mbali.
Oya, so tukihamia kwenye kodi nyingine ni kodi kutoka hapa nyumbani kwa sababu we are proudly Tanzanian.
Exactly, for sure.
Bwana +255 Tanzania, msanii Ibra.
Oya, oya, kama nimetoroka milembe.
Kumbe kabila. Hivi ile sio vina mezani.
Ni kesho.
Msanii Ibra aliyekuwa msanii wa Konde Gang zamani, mchana wa leo ametoa kodi kwa kutuonyesha timu ya uongozi wake mpya mwenzangu.
Okay.
Amepost video clip ikimwonyesha yeye akiwa na timu yake, ambapo producer Mr. T Touch take 5 now.
Okay, Palazzo.
Bwana na Chui.
Hey.
Of course. Chui Perazzo.
Oya.
Mr. T.
Kwa maana Mr. T, Mr.
Baba T, hi.
T umemzunguka konde au sio? Mr. T umemzunguka hamo.
Inabidi tumtafute. Mr.
Lazima Mr.
T saizi kalala.
T.
Hebu ngoja nijaribu kumtafuta.
Of course. Jaribu. Asipopokea huko nampigia huko.
Mr. T, Mr. T, Mr.
Mr. T.
T, Baba T, yuko wapi?
Mr. T kaona mzee wangu hii goma limeenda, hii copy na kupaste.
Usinichezee mimi. Usinichezee kabisa.
Tuna chemistry sisi, tuna chemistry, achana nao hao.
Kwa hiyo nikimalizia ni kama Mr.
Njoo huko.
T ameonekana ni miongoni mwa timu yake.
Okay. So manake ni kama iko tayari sasa.
Kabisa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.